Amesema mwingine kuja.
Mwingine.
Akina mama hai.
Sauti ya kila mtu.
Yule mtu ako roundabout Urambi ashtuke.
Ah, ona.
Wamama wow. Hey. Mimi ni kama ladies Mayakalo.
Yaani mama.
Tunajua kwamba katika Kakamega kwa ujumla ama Kenya kwa ujumla, wamama ambao ni wajane ni wengi kuliko wanaume, na hiyo ni njia ambayo tunasema kwamba hata waume wao kutoka, wao hudhulumiwa sana, wao hupitia njia ambazo si mzuri, huwa wanateswa. Hata mambo ya mashamba unapata kwamba wananyang'anywa mashamba. Sisi kama assembly tunaweza sema kwamba kupitia mambo ya committee ya lands ama kupitia sheria tunatunga sheria ya kuhakikisha kwamba wamama hao wanapoachwa nyuma hawanyanyaswi katika mambo yao ama urithi wao.
Kuna kule kuvumilia, mtu anaweza vumilia, lakini ukiona ya kwamba pengine hapa ukiendelea kukaa ni mauaji ambayo yanakuja mbele. Tunajaribu kuonyesha wamama hizo indicators ambazo ziko dangerous. Wengi wetu wamekuwa wakikimbia sehemu mbalimbali wakijaribu kutatua hizo masuala, na nataka niseme ni lazima tutaunda sheria ambayo pengine inaweza leta hilo swala lipungue ama likosekane kabisa Kakamega County.
Changamoto as at now ni finances, because unajua vile tunasema mama ambaye amewachwa peke yake ni umpweke na hana finances yote, na sasa hata ukienda kwa bank, bank haiwezi kukupatia pesa ambayo hauna security. So ni jambo ambalo vile tunavyokaa tunataka tuchambue njia ambazo zinaweza kutusaidia ili tuanze kutafuta mbinu ya kutafuta pato.
Kuanzisha hiyo CBO siku ya leo itawapa wamama nafasi na uwezo wa kujisimamia na kujiendeleza. Mmesikia mwenzangu akisema challenge ni finance, na ni kweli kuna wamama wengine ambao ni wanyonge kabisa, lakini wakiwa katika kikundi na kuwe na projects ambazo ni zinaendelea, wataweza kuwa na support na wataweza kupata finance ya kujimudu nayo.